Karibu sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa simulizi hii nzuri sana ya Pigo Takatifu. Tunaingia sehemu ya tatu na ndio sehemu ya mwisho. Tulipoishia katika sehemu ya pili au sehemu iliyopita ni pale ambapo James alipigiwa simu na Neema ili aende alipo. Ikumbukwe kuwa sehemu ambayo James anaenda ndio sehemu ambayo Neema amemweka mafichoni Matilda. Na baada ya kufika, James alifanikiwa kumwona Matilda na alikuwa yuko katika mazungumzo naye. Nataka nikutoe hapa, sawa? Akawa anafungua kamba, lakini akasikia watu wakija kwenye chumba hicho. James akastuka. Alipogeuka akamwona Neema, Masudi na wanaume wengine wawili. James, ni wazi bado unampenda Matilda. Ni wazi kuwa ipo siku utakuja kunitelekeza na mimba yangu, kitu ambacho sipo tayari kitokee, akasema Neema akiwa anamsogelea James. Neema, sikutegemea kama ungekuwa katili kiasi hiki. Ukupaswa kumtesa Matilda kiasi hiki, hata kama lengo lako lilikuwa aondoke. Ishia hapo hapo James. Ulinipa ruksa ya kufanya kila jambo. Inaonekana kuwa moyo wako umerudi nyuma. Umerudisha mapenzi kwa Matilda, si ndio? Akauliza Neema. Lakini James hakujibu chochote, huku macho yake akiwa ameyapeleka kwa Matilda ambaye alikuwa njia panda, sababu aligundua kuwa James alikuwa na nia njema kwake na wala hakushiriki kumtesa kiasi kile. Vizuri James, nilijua yote haya pale niliposikia kuwa ulienda polisi kumwona Matilda. Sasa James, inabidi uchague kitu kimoja. Ilipofikia siko tayari kupoteza chochote. James akasimama baada ya kusikia hivyo. Unamaanisha nini? Nitamwacha Matilda endapo utakubali kufunga ndoa na mimi, akasema Neema. Najua hilo lazima likupe wakati mgumu sana, sababu tukiachana tutalazimika kugawana utajiri ulionao. Kama hilo ni gumu kwako, basi nitamua Matilda. James hakuwa na jibu lolote la kumpa Neema. Hadi kufikia usiku hakukuwa na taarifa yoyote kuhusu Matilda ni wapi alipo. Mtu pekee aliyefanikiwa kujua alikuwa ni James. Hilo lilimpa mawazo sana. Alikunywa pombe huku akitafakari yale aliyoambiwa na Neema. Achague moja, kumuoa Neema au kukubali Matilda afe. Kingine kilichompa mawazo ni kwamba Neema ni mjamzito. Kiu yake kubwa ilikuwa ni kupata mtoto, japo alikuwa na mtoto na Matilda, lakini mtoto huyo alimkataa sababu alikuwa ni mlemavu. Usiku huo hakutaka kuzungumza na mtu yoyote zaidi ya kunywa pombe akiwa nyumbani kwake. Akajikuta akichanganyikiwa kabisa. Alikuwa na pesa nyingi lakini hakuwa mwenye furaha. Sababu kubwa iliyompelekea kutokuwa na furaha ni maamuzi yake kumkataa mtoto wake. Siku iliyofuata bado Matilda aliendelea kutafutwa bila mafanikio yoyote yale, huku mtoto wa Matilda akipatiwa matibabu Muhimbili kwa hisani ya mama yake James. Wakahangaika kila kona kumsaka Matilda. Polisi bado wakaendelea kushikilia msimamo kuwa Matilda aliachiwa huru. Upande wa James aliamua kuelekea hospitali ili amuone Patra kabla hajafanya maamuzi yoyote yale. Akaambiwa kuwa mtoto alishahamishwa hapo siku 3 zilizopita. Akapewa anwani ya Muhimbili. Haraka akaelekea huko hadi kwa daktari ambaye alikuwa na jukumu hilo la kumtibia Patra. Akapelekwa hadi kwenye wodi ambayo alikuwepo Patra. Moyo wake ukaingiwa na uchungu sana. Akalia ndani ya moyo. Kilichomfanya amkatae ni ile aibu kuwa mtoto huyu ni mlemavu. Bilionea kama yeye awe na mtoto mlemavu hakutaka kabisa kukubali. Ndio maana akaweka nguvu kwa Neema kuhakikisha anamzalia mtoto. Mambo yakaanza kwenda kombo, huku tumaini la furaha likiingia huzuni. Mbona unalia? Una uhusiano gani naye? Aliuliza daktari. Maana James alijitambulisha kama mfadhili, chozi likiwa linamtoka, akimtazama binti yake ambaye alikuwa ameshafanyiwa upasuaji. Kilichomliza zaidi James ni kuhusu Matilda ambaye alikuwa akipewa mateso na Neema. Nimeguswa tu na maisha yake, pengine anastahili kilicho bora zaidi, akasema James huku akiwa anafuta chozi lake. Kwa mara ya kwanza alijisikia vibaya sana kuhusu Patra. Usijali, hali yake itaanza kuimarika kadri siku zitakavyokuwa zinasonga. Tatizo lililokuwa linamsumbua tayari tumeshaliondoa, akasema daktari huyo. Wakati huo mama yake James na mama Naomi wakiwa wanakuja hapa hospitalini. Baada ya kushuka kwenye gari, mama James akamwambia mama Naomi, sikulala usiku wa jana, japo sijamuona huyu binti Eliza na James, lakini nimejikuta nikimwazia sana, sijui anafananaje, alisema akiwa anafunga mlango wa gari. Mama, hata mimi sipati usingizi tokea alipokuwa polisi. Wakati mwingine nachoka, lakini nikifikiria kuhusu yule mtoto najikuta napata nguvu ya kuja hospitalini, akasema mama Naomi wakiwa wanaanza kutembea kuelekea wodini. Hongera, hakika wewe ni miongoni mwa wanadamu wachache ambao wana mioyo bora sana hapa duniani. Mama, usijali sana, namchukulia Matilda kama mdogo wangu, hivyo chochote chake ni changu pia. Maongezi yaliendelea wakiwa wanasogea wodini, wakati huo James akiwa anamwambia daktari, nitasimamia matibabu kuanzia sasa. Kadi yangu ya mawasiliano ni hii hapa, kwa chochote nijulishe. Akampatia kadi daktari. Mungu akuongoze, ukaguse maisha ya wengine wenye uhitaji, Mr. James, akasema daktari bila kujua kuwa aliyekuwa mbele yake ndiye baba wa mtoto. Basi James akamwaga daktari kisha akatoka wodini. Wakati huo mama yake akiwa anafika hapo, wakapishana kidogo tu. James anageuza kisogo, mama yake ndiye anaingia. Akamkuta daktari akiwa ameshikilia kadi. Karibu mama, karibu sana, akasema daktari huyo, kisha akaitia kadi mfukoni. Hali ya mtoto inasemaje? Akauliza mama James, huku mama Naomi akiwa na tabasamu kwa namna mashine zilivyokuwa zikionyesha hali ya Patra. Hali yake Mungu anasaidia sana, tena ashukuriwe zaidi na zaidi, sababu pasi na yeye hakuna uhai wa binadamu yoyote. Wote wakatabasamu kwa maneno ya busara ya daktari. Mchungaji George akawatangazia waumini wa kanisa lake juu ya mwenendo mzima Matilda na binti yake, sababu baada ya mchango ule hakusimama madhabahuni na kuzungumza. Akawaambia hali halisi ya kinachoendelea, huku akiwataka waumini kutoa taarifa endapo watasikia au kumuona Matilda. Kila mmoja alisikitika sana, ikawa gumzo kanisani hapo. Ikibidi tufunge na kusali ili Mungu atuonyeshe ni wapi alipo Matilda, akasema mchungaji. Amen, waumini wakaitikia. Mchungaji George akaanza maombi pamoja na waumini wote ili Matilda apatikane popote alipo. Pia hali ya mtoto wa Matilda iimarike zaidi na zaidi. Mama, ilipofikia naona kama anaenda kushindwa, akasema Neema mbele ya mama yake. Macho ya mama Neema ikagongana na ya binti yake, kisha akamtazama Masudi. Kwa nini unasema hivyo? James amerudi kwa Matilda. Nimefanya kama ulivyoniagiza, lakini inaonekana wazi kuwa ameanza kurejea upande wa Matilda, akasema Neema huku akiketi kwenye sofa. Kwa dawa ambazo alikuwa ukimpa kipindi chote, sidhani kama anaweza akathubutu kufanya hivyo. Maisha yetu yamebadilika Neema. Hii ni ishara kuwa dawa zinafanya kazi. Cha msingi ni kuvuta subra ili aamue jambo letu. Lakini mama, anachosema Neema kina ukweli, sababu jamaa haeleweki sasa hivi, si kama zamani, akadakia Masudi. James hawezi kubadilika isipokuwa ni hofu zenu tu. Tulishamtengeneza vya kutosha, kala limbwata za kutosha. Inawezekana vipi ndani ya muda mfupi mseme amebadilika? Kumbukeni huu ni mpango wa kufanikisha kupata pesa kwake. Kama ni hivyo basi ujauzito hauna maana tena, akasema mama yake Neema. Bado namshikilia kwanza Matilda ili nione msimamo wa James utakuwa vipi. Halafu pili, nataka nijue hospitali aliyolazwa mtoto wa Matilda. Hiyo inaweza kuwa karata nyingine, sababu hospitali ya mwanzo hayupo, akasema Neema huku akiangalia ujauzito wake ambao ulianza kukua. Neema, nafikiri ulifanya makosa pale mwanzo. Ulipaswa kumuua mtoto akiwa tumboni na sio kumfanya azaliwe kilema. Haya yote yasingejitokeza sasa hivi. Huu mvutano unatokana na yule mtoto. Sasa inabidi tumuue tu, hakuna njia nyingine, akasema mama yake Neema. Mama, kwa sasa nakusikiliza wewe tu. Chochote ambacho utakiamua nitakifuata, sababu naona mambo yanataka kuniendea kombo. Basi mpigie simu babu yako, mwambie amue mtoto usiku wa leo ili asubuhi kuwe na habari nyingine. Kama ulivyosema, karata pekee inayoweza kutufanya tukatimiza azma yetu ni kumuua yule mtoto kwanza, akasema mama Neema, kisha akaketi. Pia huku Masudi akifuatia kuketi.
Mpango mpya mbele yao ukawa kwanza kujua mtoto amelazwa hospitali gani, kama alivyosema mama yake. Neema akampigia simu babu yake ambaye alikuwa mchawi haswa na ndiye aliyesababisha Matilda akazaa mtoto mlemavu. Babu yake alikuwa aishi mbali sana na jiji la Dar es Salaam. Alipopata simu ya Neema, haraka akaingia Dar akitokea Kiluvya. Babu yake Neema aliitwa Mzee Mapinduzi. Akajaribu kuangalia namna ya kufanya, lakini ikawa ngumu kujua mtoto mahali gani alipo. Maombi ya mchungaji George yalionekana kuzuia jambo hilo kufanyika. Akawaambia, simuoni mtoto, mna hakika yuko hai? Akauliza Mzee Mapinduzi wakiwa sebuleni. Babu, mtoto yupo hai, hospitali ya mwanzo alihamishwa, akasema Neema. Simuoni, ndio maana nauliza, kuna kitu gani kinachozuia hapa? Basi babu, nitafanya jitihada za kujua yupo hospitali gani. Kesho tutajua hospitali ambayo mtoto amelazwa, akasema Neema. Wakati Neema na familia yake wakipanga namna gani wafanye, usiku huu mama yake James akamwita James nyumbani kwake. Haikumpa mshtuko James sababu alijua mama yake hafahamu chochote kile kinachoendelea. Mama yake James hakutaka kumuonyesha chochote kijana wake kuwa anajua kinachoendelea. Akamuuliza, hivi Neema anaendeleaje? Maana tokea ile siku umemleta hadi hivi leo sijamtia machoni. Nawe usemi chochote kile. Sura ya James ikapoteza uchangamfu kidogo baada ya kusikia swali la mama yake. Akamjibu, Neema anaendelea vizuri tu mama, ni majukumu ya hapa na pale ndio maana unaona kimya. Hata hivyo nilipanga kuja naye ila nikaona ni usiku nikamwacha apumzike. Hivi James, katika pitapita zako hauna mtoto wa kusingiziwa kweli mwanangu? Akauliza mama yake kwa utani hivi huku akitabasamu. James naye akatabasamu kidogo, lakini moyoni swali hilo lilimpa pigo takatifu. Hapana mama, sitaki litokee hilo. Unajua ukishakuwa na hela basi kila mwanamke atataka kusema hivyo. Siwapi nafasi kabisa. Mjukuu pekee yupo kwa Neema. Tarajia mazuri, akasema na kujichekesha. Haya mwanangu, nami mama yako natarajia mazuri kutoka kwako na Neema. Natamani sana kuitwa bibi. Usijali mama yangu, muda sio mrefu utapata mjukuu wako. Wakazungumza kwa dakika kadhaa kabla ya James kuondoka. Maisha ya James yalibadilika hasa kutokana na kile kilichokuwa kikiendelea. Akahisi labda ni mkosi wa kumkana mtoto ndio umempeleka katika nyakati ngumu ambayo kuingia kwake ilikuwa rahisi, lakini kutoka ikawa ngumu sana. Alipewa siku 3 na Neema ili atoe jibu kama yuko tayari kwa ndoa. Akilini mwake alishajua mwanamke huyo alikuwa na tamaa ya kupata utajiri wake, lakini hakuwa na njia ya kumkwepa sababu aliamini ana mtoto wake tumboni. Aliendesha gari kwa spidi sana hadi nyumbani kwa rafiki yake Chilo. Mara nyingi alipokwama alipewa ushauri na Chilo, lakini siku hiyo ilikuwa tofauti sana. Chilo alikuwa na mke wake. Aliziona simu za James zikiingia, lakini mke wake akamwambia, mwache dunia imfunze, hiyo ni laana ya kumkataa mtoto. Usiku huu akusumbue mume wangu kaa, alisema akiwa anamkumbatia Chilo ambaye alikubali maneno ya mke wake. James alipiga sana honi bila mafanikio yoyote yale, kitu ambacho hakikuwa kawaida. Akashuka na kugonga geti kwa nguvu, lakini hakuna aliyefungua geti. Akajaribu kumuita Chilo, lakini hakupokea jibu lolote lile. Akazidi kuchanganyikiwa. Akarudi kwenye gari akaketi kumsubiria Chilo akiamini huenda hajarudi usiku huo. Akajikuta amepitiwa na usingizi mzito sana. Alipokuja kustuka, palikuwa tayari pamepambazuka. Alistuka. Hakuamini bilionea kama yeye alale ndani ya gari. Na mke wa Chilo alifungua geti wakati James akiendelea kujikagua. Haraka akashuka kwenye gari huku akipiga mihayo ya uchovu. Habari Shem, mbona asubuhi mapema hivi, kuna tatizo? Aliuliza mke wa Chilo, kama vile sio yeye alisababisha James akalala kwenye gari. James alipoona mke wa Chilo hajui kama yeye alilala hapo, akajifanya kuzuga.
Nilikuwa na miadi na Chilo ndio nimekuja, lakini kama hajaamka basi kuna mambo naenda kuweka sawa, kisha nitawasiliana naye, akasema James, kisha akarudi kwenye gari. Akaondoa gari huku mke wa Chilo akitabasamu tu. Na bado wanaume wa namna hii wanaishia kuishi maisha ya kimaskini sababu ya laana za kujitakia, akasema huku akilisindikiza kwa macho gari la James. Mahali ambapo Matilda alihifadhiwa, alihamishwa na kupelekwa sehemu nyingine sababu James alikuwa ameshapajua. Mpango ulio mbele ni kumuua mtoto wa Matilda ili James akose nguvu kabisa. Akatuma Masudi kupeleleza ni wapi ambapo mtoto amepelekwa. Akaelekea Magomeni hospitali, akaambiwa kuwa mtoto yupo Muhimbili. Haraka akampigia simu Neema na kumpa taarifa. Taarifa hiyo hiyo ikamfikia pia mzee Mapinduzi. Akamwambia Neema, chukua hii, katupe Muhimbili, katikati ya hospitali. Inaonekana kuna nguvu inayozidi, ndio maana simuoni mtoto, akasema mzee Mapinduzi. Akampatia Neema kitu mfano wa pipi, tena akamsisitiza, hakikisha mahali hapo mtu hawezi kuokota wala kuigusa, ikae hapo ili nimshughulikie. Haraka sana Neema akaingia kwenye gari, akawaacha mama yake na babu yake wakiendelea kuzungumza, huku akisubiria Neema akafanya tukio hilo. Ndani ya hospitali mambo yalikuwa shwari kabisa, sababu hali ya Patra ilianza kukaa sawa. Maombi ya mchungaji na matibabu ambayo mama James aligharamia yaliimarisha afya ya mjukuu wao, japo alifanya kwa siri James asijue. Patra alikuwa akitabasamu huku akitazama waliomzunguka. Alionekana kuhitaji kuuliza ni wapi alipo mama yake, lakini mtoto huyo alizaliwa akiwa hajui kuzungumza kutokana na uchawi ambao familia ya Neema ilifanya. Mbele Patra alikuwa amesimama mama James ambaye ni bibi yake, mama Naomi na mchungaji George. Hakika Mungu aliye hai ametenda miujiza, alisema mchungaji George kwa furaha kubwa kutokana na hali ya Patra iliyokuwa ikiimarika. Asante sana mchungaji, maombi yako yamesaidia sana. Mara ya kwanza nilivyomwona mtoto huyu roho yangu iliniuma sana. Malaika asiyejua chochote alikuwa akiteseka sana, hadi kuwa hivi leo ni miujiza tu, alisema mama yake James. Itakuwa sio busara kama tutasahau kumshukuru mama Naomi. Ni ngumu kwa dunia sasa kupata jirani kama mama Naomi, hasa katika jiji hili ambalo kila mtu yupo bize, akasema mchungaji. Ni kweli kabisa. Asante sana mama Naomi, mjukuu anaendelea vizuri. Sasa kilio mbele yangu ni kuhakikisha tunampata Matilda ili ashuhudie muujiza huu, akasema mama yake James. Muda huo huo magari mawili yalikuwa yakiingia hospitali kwa kupishana dakika 5. Aliyekuwa wa kwanza kuingia alikuwa ni James. Alipotoka tu kwa Chilo, aliona ni bora aelekee hospitali kumwona Patra, sababu nafsi ilikuwa ikimsuta sana. Akaketi kwenye gari iliyopaki kwa dakika kadhaa, akatafakari namna mambo yalivyokuwa yakiendelea. Gari ya pili ilikuwa ni gari ya Neema. Kila mmoja aliegesha kwa upande wake, lakini James alikuwa na nafasi ya kumwona Neema sababu alikuwa amepaki sehemu yenye magari mengi. Akaliona gari la Neema likiingia, akajiuliza Neema amefuata nini pale hospitalini. Hofu ikatanda kwenye moyo wake, sababu Neema alishasema kuwa atamuua Patra. Katika hali isiyo ya kawaida, James akajikuta akiumia ndani ya moyo wake. Akatamani kushuka ili amfuatilie, lakini moyo wake ukawa unamsuta mara kadhaa, huku akimshuhudia Neema akishuka na kuanza kutembea kwa mguu kuelekea ndani zaidi. Akawa kwenye vita kubwa sana ndani yake hadi aliposhinda na kuamua kushuka, kisha akaanza kumfuatilia Neema. Kumbuka Neema alikuwa amepewa ile dawa na babu yake, akaiweke katikati ya hospitali ya Muhimbili ili mtoto Patra aonekane kusudi auawe. Huyu anafuata nini hapa hospitalini? Akajiuliza James akiwa anaendelea kumfuatilia. James alifahamu mahali alipolazwa Patra.
Neema akawa anaelekea huko pasipo kujua kuwa ndiko aliko Patra. Lakini baadaye akabadilisha uelekeo, kitu ambacho kilimfanya James ashushe presha yake. Neema alikuwa makini sana, tena akionekana ni mwenye kujiamini kabisa. James hakutaka kukubali kushindwa. Akataka kujua ni jambo gani limempeleka Neema hapo hospitalini. Matilda akiwa katika chumba chenye giza hakujua mahali hapo ni wapi, isipokuwa alijua kuwa alikuwa amehamishwa kutoka pale alipokuwa zamani. Alimfikiria sana binti yake, akawa anasikia walinzi wakizungumza, tena wakibishana masuala ya mpira. Chumba alichopo hakikumpa ruksa ya kuona kilichokuwa kikiendelea nje, isipokuwa alisikia kelele za hao walinzi pekee. Alijua yupo mafichoni, akaanza kupiganisha akili ili ajue anaweza vipi kutoroka hapo. Basi James akaendelea kumfuatilia Neema taratibu, tena kwa umakini, huku akiwa na maswali mengi sana kichwani. Neema naye akazidi kuongeza mwendo, huku lengo likiwa kufanya kama ambavyo babu yake alimwambia. Alipofika katikati ya hospitali, akageuka huku na huku. James wakati huo alijibanza mahali ili aone Neema anaelekea wapi. Akazuga kidogo kabla ya kuingiza mkono kwenye mkoba. Kisha akatoa hicho alichopewa na babu yake, halafu akakitupa na kukificha kwa majani kwa kutumia mguu wake. James alikuwa akiona kila kitu. Baada ya kumaliza, akaangaza tena huku na kule, kisha haraka akageuka na kurudi alipotoka. Akampita James bila kumwona, kisha akaelekea kwenye maegesho. Lakini wakati anatoka hapo, akaliona gari la James. Ndipo akapata uhakika zaidi kuwa Patra yupo hapo hospitalini. Akatabasamu kisha akampigia simu babu yake na kumwambia kuwa ameshamaliza. Kweli babu yake alipoangalia tena alimwona Patra, kisha akacheka na kutengeneza bomu kwa ajili ya kumaliza Patra. James akafikiria sana ni kitu gani ambacho Neema alikiweka pale. Hakutaka kukipa uzito sana. Badala yake akarudi nyuma kisha akaelekea ilipo wodi ambayo Patra amelazwa. Kumbuka ndani ya wodi hiyo alikuwepo mama yake mzazi. Basi James akasogea hadi mlangoni. Patra alilazwa katika wodi ambayo ilikuwa ya hadhi kubwa sana. Kitendo cha kufika tu mlangoni, alifanikiwa kumwona mama yake mzazi akiwa anazungumza na mchungaji. Alimuona kupitia kioo cha hapo mlangoni. James alistuka sana. Mara akashikwa bega. Akageuka na kukutana na daktari ambaye alikuwa amezungumza naye na kumwambia kuwa kwa lolote litakalohitajika basi amueleze, na ndiye aliyekuwa akimueleza kuhusu hali ya mtoto. "Oh, Mr. James, karibu sana," alisema daktari, kisha akampa mkono James ambaye alikuwa katika butwaa zito sana. "Ndio unakuja au unaondoka?" akauliza daktari huyo. Bado James alikuwa kwenye butwaa, maana hakutegemea kumwona mama yake pale wodini. Nilikuwa naondoka, akasema James kwa kujiumauma. Basi sawa, nashukuru sana Mungu, hali ndio kama ulivyoiona. Mtoto anaendelea vizuri kabisa, akasema daktari, kisha akafungua mlango na kuingia wodini. Haraka James akaondoka. Mmemwona mfadhili? Akauliza daktari. Wote wakashangaa. Mfadhili? Akauliza mama yake James. Ndiyo, alikuwa hapa kumwona mtoto. Ametoka sasa hivi, nimepishana naye hapo mlangoni. Hapana dokta, hakuna mtu aliyefika hapa wodini tokea ulipotuacha, akasema mama yake James. Ikampa mshangao dokta. Akaelekea mlangoni kumwangalia James, lakini hakufanikiwa kumwona tena. Mbona nimekutana naye mlangoni, akaniambia kuwa ametoka hapa wodini. Yeye amekuwa akichangia pesa za matibabu ya mtoto, alisema, kisha akatoa kadi ya biashara ambayo alipewa na James, akamwonyesha mama James. Ndipo mama James naye alipogundua kuwa James alikuja hospitalini na bila shaka alimuona mama yake. Lakini kilichomshtua mama James ni kusikia kuwa James anachangia matibabu ya mtoto. Muda huo tayari James alishaondoka hospitalini. Alikuwa barabarani akiendesha gari yake kwa spidi sana kuelekea nje ya jiji ambako alimwacha Matilda.
Hakujua kuwa Matilda alishaondolewa. Alitumia masaa zaidi ya mawili hadi kufika. Alipoingia ndani ya jumba hilo lililo msituni, hakumwona Matilda. Pia hakukuta mtu yoyote yule, kitu ambacho kilianza kumchanganya. Akaingia tena kwenye gari na kurudi mjini. Wakati huo Matilda akiwa bado anapiganisha akili anawezaje akatoroka hapo ili kunusuru maisha yake. Walinzi walikuwa wakikagua chumba chake mara kwa mara kuhakikisha haondoki hapo kama ambavyo Neema alikuwa ameagiza. Ilimpa wakati mgumu sana Matilda. Mama yake James aliporudi nyumbani, alihisi mwili ukipata moto. Kwanza kujua tu kuwa James ameshamwona pale hospitalini kulimpa mashaka makubwa sana, sababu hakutaka ajue chochote. Lakini kingine kilichomwazisha sana ni pale aliposikia kuwa James alikuwa akitoa pesa za matibabu ya mtoto. Maana yake ni kwamba James alikuwa na mapenzi na Patra. Siku iliyofuata mapema sana, taarifa mbaya ilianza kuenea kwenye simu. Ilikuwa ni kuhusu hali ya Patra ambayo ilibadilika ghafla sana, tena ikidaiwa kuwa mapigo yake ya moyo yalikuwa yakishuka kwa kasi, kitu ambacho kilikuwa kinaashiria kifo kwa mtoto huyo. Miongoni mwa waliotumiwa ujumbe huo walikuwa ni James, mama yake James na Naomi, Jackie na mchungaji George. Haraka wote wakafika hospitalini, isipokuwa James ambaye alikuwa akifikiria ni namna gani ataingia hapo kwa ajili ya kumwona Patra. Ilionekana wazi kuwa Patra anaweza kutangazwa kuwa amefariki muda wowote. Mchungaji alijitahidi sana kufanya maombi, lakini mishare ya saa 4 asubuhi Patra alifariki dunia. Daktari akathibitisha hilo. Pole sana, tumejitahidi kuokoa uhai wake, lakini juhudi zetu zimegonga mwamba, akasema daktari huku akishuhudia mvua ya vilio. Mchungaji George akashindwa kuvumilia, akakimbilia kulia nje kama mwanaume. Ilikuwa ni huzuni kwa kila aliyesikia. Mama James hakuona kama kulikuwa na sababu ya kuendelea kulificha hilo, sababu halihitaji msiba ukafanyikia nyumbani kwake. Akampigia simu James na kumwambia kuwa anahitaji kuonana naye. Haraka James akaenda nyumbani kwa mama yake. Akamkuta mama yake akiwa mwingi wa huzuni. Akaketi kando ya mama yake kabla ya kumuuliza kiunyonge kilichompelekea huzuni hiyo. Amekufa, alisema mama yake James huku chozi likizidi kumvuja. James akastuka sana. Moja kwa moja akajua ni Patra, lakini akajikaza huku akizidi kumuuliza mama yake, nani huyo mama? Mtoto wako. Kwa nini ulifanya siri James? Mtoto ameteseka mno hadi amefariki, akasema mama yake James huku akiangusha kilio. Chozi likambubujika James. Hakuwa na la kufanya. Hakuweza kubeba ukatili wa kukana mbele ya mama yake. Kisa ulemavu James, umegeuka kuwa mnyama. Mama wa mtoto hadi sasa hajulikani yupo wapi. James, hapana shaka upo nyuma ya hili jambo, na kuhakikishia kuwa Patra hatozikwa kama mama yake Patra hatopatikana, alisema mama yake James. Kila jambo lilikuwa tayari limefunguka, hapakuwa na siri tena. James akainamia chini. Kama kuna siku nimeumia katika maisha yangu James, basi ni leo. James, wewe ni katili sana mwanangu, hustahili kuitwa binadamu. Nenda kamlete mama yake Patra hapa, akasema kwa hasira mama yake na James. Basi James akawa kama bubu hivi, akasimama asijue aingilie wapi kumtafuta Matilda. Akatoka huku chozi likiendelea kumbubujika. Alipofika getini, alipishana na gari iliyowabeba mchungaji, mama Naomi na Jack. Alipotoka hapo, James akaelekea baa, akaagiza pombe kali na kuinywa kama anakunywa maji. Alihisi kufanya hivyo kungeondoa mawazo yote, licha ya kuwa na pesa nyingi ambazo wengi huamini kuwa na pesa kunamaliza matatizo. Lakini upande wa James ilikuwa tofauti. Pesa ndiyo iliyoleta matatizo kwake. Giza liliingia huku James akiendelea kuagiza moja baridi hadi akalewa kabisa na kushindwa kujitambua. Akasaidiwa na baadhi ya waliomjua sababu alikuwa maarufu sana. Akarudishwa nyumbani kwake. Usiku huo tafrani ikawa nzito nyumbani kwa mama James.
Mchungaji aliomba Patra azikwe, lakini mama James aligomea kabisa, akihitaji kwanza Matilda afike ili amshuhudie binti yake. Wakambembeleza sana, lakini akagoma, huku akiwaambia James atamleta Matilda sababu anajua ni wapi alipo, na kama hatomleta basi Patra hatozikwa. Mama Naomi na mchungaji wakatoka kwa ajili ya kuzungumza. Huyu mama ana maumivu makali sana. Amemjua mjukuu wake tu na mjukuu amefariki. Hali alionayo ni ngumu sana kuelewa. Cha msingi kukipambazuka tumtafute James, pengine anajua ni wapi alipo Matilda, akasema mchungaji. Asubuhi mapema sana wakampigia simu James, wakapanga waonane ili kuweka mambo sawa. James hakuwa na ujanja, akawaeleza mahali anapoishi. Walipofika walikuta mazingira ya hovyo sana, sababu wafanyakazi wote waliondolewa na Neema. Aliyebaki alikuwa ni mlinzi tu ambaye alikuwa hafanyi usafi. Kilichotuleta hapa ni kuhusu Matilda. Mama yako amekataa kumzika mjukuu hadi pale mama yake Patra atakapofika. James, kama unapajua alipo Matilda, tafadhali tuambie ili tumstili yule mtoto, alisema mchungaji. Mama Naomi akawa anafuta chozi lake. Mchungaji, kiukweli sijui mahali alipo Matilda. Nimehangaika sana kumtafuta bila mafanikio yoyote yale. Ilipofikia nimekata tamaa, akasema James. Hakutaka kabisa kusema kuwa Neema ndiye anayejua mahali alipo Matilda, sababu alihofia usalama wa Neema kwa kuwa alikuwa ni mjamzito. Mbona macho yako yanasema ukweli lakini mdomo wako unaongopa James? Wewe ndiye ulimshtaki Matilda akaenda polisi, lakini akatoweka katika mazingira tata. Unajua alipo, akadakia mama yake Naomi kwa hasira sana. Jamani, ningekuwa najua alipo ningemleta, lakini sijui alipo. Naahidi nitaendelea kumtafuta, akasema James huku akikuna nywele zake. Mchungaji akasimama na kusema, kumbuka kuwa mtoto hatozikwa kama Matilda hatopatikana, alisema, kisha akaongoza nje. Mama Naomi akamwambia James, hadi kifo kinamchukua mtoto ukiwa unaendelea kumkana, hakika wewe ni miongoni mwa matajiri wajinga sana duniani, alisema, kisha naye akaondoka hapo. James hakuwa na jeuri tena, sababu alikuwa katika nyakati ngumu sana. Walipoondoka mchungaji na mama Naomi, James akaingia kwenye gari yake, akampigia Jack kuwa asimamie majukumu ofisini kwake. Akawasha injini ya gari na kutimka hapo. Kichwa chake kilijaa mkanganyiko. Zilipita siku mbili bila kuzungumza na Neema. Akili yake ikawa inawaza atafanya nini ikiwa Neema ndiye anayemshikilia Matilda. Injini ya gari ikazima katika geti la nyumba ya Neema. Mlinzi akatoka na kumwambia James kuwa hapaswi kuingia ndani. Hivi unajua unamzuia nani? Mimi ndiye nilioinua hii nyumba. Hebu pisha, akasema James kwa hasira. Alihitaji kuzungumza na Neema. Hii siyo amri yangu, nimeambiwa nikuzuie James, akasema mlinzi. Bali ni amri ya nani? Akahoji James. Hem, nipishe, akasema James huku akijikuta akisukumana na mlinzi pale getini. Mara gari ya Neema ikafika. Neema alikuwa ndani ya gari hiyo, hakutaka kushuka. James akasogea, kisha akamwambia Neema, shuka, nahitaji kuzungumza nawe. Licha ya James kusema kwa jazba, lakini Neema hakutaka kutii amri hiyo. Alishajua nini kimemleta James nyumbani kwake. James akafungua mlango na kumchomoa Neema. We vipi, kwani kuna ulazima wa kuzungumza na mimi? Akahoji kwa dharau Neema. James akampiga kibao Neema. Ilikuwa ndio mara ya kwanza James anampiga Neema. Wakati huo mama yake Neema alikuwa ameshatoka ndani. Akamsukuma James. Wewe una kichaa? Unampiga ulimzaa wewe huyu? Akauliza mama yake Neema, huku akimtaka James ajibu. Mama, Neema ananiletea dharau wakati nataka kuzungumza naye. Kwa hiyo ukidharauliwa ndio mpige mtu. Adabu ya wapi hiyo? We kijana, hujui kama upo nyumbani kwa Neema? Tena sio tu kwa Neema, bali mimi nikiwepo alafu nampiga. Neema akawa anajiliza. Mama, nataka kujua Matilda yupo wapi? Akauliza James. Matilda ndiyo nani? Sinakuuliza wewe, huyo Mati ndo nani? Akahoji mama Neema. Ni mwanamke niliozaa naye. Neema anajua yupo wapi. Hivi wewe una utimamu wa akili? Yaani mwanamke uzae naye wewe, alafu uje umtafute kwa Neema?
Dunia itakushangaa kwa uzuzu wako. Kama matajiri wote duniani wana akili kama yako, basi kuwa na pesa sio kuwa na heshima. Alafu si ulisema huna mtoto? Leo unakubali kuwa una mtoto. Tena umekuja kwa Neema kumtafuta uliyezaa naye, akasema mama yake Neema. James akawa mpole na mwenye kunywea. Mama Neema akamshika mkono Neema, kisha akaingia naye ndani. Simtaki huyo mtu, tafadhali muondoe, Mama Neema akatoa maagizo kwa mlinzi. James akaingia kwenye gari kisha akaondoka. Baada ya kusikia kuwa James ameondoka, Neema akamwambia mama yake kama si yeye aliyekuwa akijiliza, "Mama, umemnyoosha sana, ndio dawa yake. Mwache tu, hawezi kufanya chochote kile, sababu anajua una ujauzito wake. Atakapokuja kufunguka akili, utakuwa umemaliza kila kitu cha msingi. Kuwa msichana, mshikilie hadi mwisho. Asante mama kwa ushauri wako, unanisaidia mno. Nisipokusaidia wewe, nimsaidie nani tena? Nahitaji kujisaidia." Matilda alipaza sauti yake. Mara kiatu kikasikika kikija chumba alichokuwa amefungiwa. Kikafunguliwa, akaingia mwanaume mmoja. "Nimebanwa, naomba kujisaidia," akasema Matilda huku akianza kujikojolea. Mlinzi akamwambia Matilda, "Nenda haraka," akasema na kumsindikiza hadi chooni. Choo hicho kilikuwa cha ndani. Alipoingia huko, alikuwa tayari ameshasoma ni namna gani anaweza kaondoka hapo. Akapanda juu ya sinki kisha akapita katika kitundu kidogo ambacho kilikuwa juu kilichotumika kama dirisha la choo. Akadondokea chini. Yule mlinzi akaendelea kusubiria hapo huku mwenzake akiwa anamuita. Matilda akapata maumivu kadhaa. Jua lilikuwa linaanza kuzama. Akatazama mbele yake. Akaona ukuta ambao haukuwa mrefu sana. Akafikiria kutumia ukuta ili atimke hapo. Akaparamia ukuta. Mlinzi akaona dakika zinasogea. Akagonga mlango, akajibiwa na ukimya, huku akianza kupata mashaka juu ya uwepo wa Matilda. Ikabidi afungue mlango. Hakumkuta Matilda. Akatazama pale kwenye kitundu, akaona dalili za mtu kupitia hapo. Akapanda kwenye sink. Akamwona Matilda akiwa anamalizia kuteremka ukuta. Pia akagongana naye macho. Matilda akajiachia. Yule mlinzi akatoka chooni akampa taarifa yule mlinzi mwenzake. Kisha wakaelekea nje kwa ajili ya kuhakikisha wanamkamata Matilda jioni hiyo. Matilda akajikuta yupo msituni. Akaanza kukata nyika kuwakimbia walinzi hao ili asalimishe maisha yake. Walinzi wakiwa na mbwa wakawa wanamfukuzia Matilda ambaye alionekana kuwa na spidi kubwa sana. Alikuwa kilomita kadhaa kutoka walipo walinzi. Akaendelea kukata nyika huku giza likiwa linaingia. Akawa amechoka sana. Alikuwa hajui ni mahali gani alipo. Hivyo alikuwa akikimbia kama mwendawazimu tu. Mama, niliteleza, naomba unisamehe kwa hili. Nilikosea kabisa. Nipo tayari kulipa kwa hili. Nakiri mimi ni mtoto mpumbavu sana, alisema James akiwa mbele ya mama yake ambaye alikuwa amekunja uso wake. Watu kadhaa walikuwa wameshafika hapo kwa ajili ya msiba Patra. Chozi na makamasi yalikuwa yakimtoka. Mama Naomi akamwonea huruma sana. Akamtazama mama James, lakini hakuwa na nguvu ya kusema chochote. Mama, akaita James huku akizidi kudondosha chozi. Mama yake alikuwa kimya sana akiwa anatazama pembeni. Kwa hasira aliyokuwa nayo, hakutaka kabisa kumtazama James. Mama James, rudisha moyo wako nyuma, huyu ni mtoto, ameteleza, akasema mchungaji George ambaye alikuwa bega kwa bega na familia. Tunazungumzia maisha ambayo hayawezi kurudi. Yule binti hawezi kurudi kwa namna yoyote ile, na mama yake pia asiporudi, akauliza mama yake James huku akiwa amekaza macho yake kwa mchungaji George. Mchungaji akameza funda la mate. Swali aliloulizwa lilimfanya akae kimya. Chozi na jasho vilikuwa vikimvuja kwa pamoja. James alijitahidi sana kumwomba mama yake msamaha, lakini mama James akashikilia msimamo kuwa hawezi kumsamehe hadi Matilda aonekane. James akaondoka hapo usiku. Heka heka ndani ya msitu ilikuwa ikiendelea. Matilda aliendelea kuwakimbia wale walinzi wa Neema. Alichoka sana, Akaamua kujibanza nyuma ya jiwe kubwa. Walinzi nao walikuwa wameshachoka, huku wakihimizana kuwa kabla ya jua kuchomoza wahakikishe kuwa wamempata Matilda. Matilda akalala hapo msituni hadi siku iliyofuata. Alipoamka akaendelea na safari ya kutafuta msaada kutoka hapo msituni. Akakatiza vijito na majabali makubwa na madogo, huku akiwa hajui ni wapi anaelekea. Moyoni mwake akawa anasema na Mungu wake kuwa amlinde binti yake. Maskini hakujua kuwa binti yake alikuwa ameshafariki. Ghafla akasikia sauti za mbwa, akajua anapaswa kuongeza mwendo na kuendelea kutafuta msaada. Akakimbia umbali mrefu sana akiwa na njaa na kiu ya maji. Akajikuta akianguka baada ya kuhisi kizunguzungu. E Mungu, naomba unilinde, akasema Matilda. Akahisi giza, kisha akapoteza fahamu. Babu, kinachofuata ni kitu gani? Akauliza Neema, babu na mama yake wakiwa mbele yake. Mtoto akizikwa, habari yake itakuwa imeisha pia. James anaenda kuwa mali yako bila kipingamizi chochote kile. Hili ndio jambo kubwa, akasema babu yake Neema. Yaani babu, kama tutafanikisha hili, na kuahidi kuwa nitakupa zawadi ambayo hutonisahau, akasema Neema. Huna haja ya kuahidi, sababu wewe ni mjukuu wangu Neema. Kikubwa upate unachohitaji. Ukipata wewe, mama yako amepata. Basi ndio furaha yangu hiyo. Pamoja na hayo babu, nitahakikisha na kujengea nyumba ya kifahari. Nitakuwa na pesa nyingi, alisema Neema. Mama Neema alikuwa mtu wa kutabasamu tu akimwangalia mwanawe na babu yake wakiwa wanazungumza. Kicheko chao kilikuwa kilio upande wa mama James, ambaye kila alipofikiria jinsi mambo yalivyoenda alijikuta akiangusha kilio cha mtu mzima. Moyoni alijua kuwa kuendelea kuzuia mtoto kuzikwa ni sawa na kumtesa mtoto huyo, lakini moyoni pia alikuwa akiumia mtoto kuzikwa bila mama yake kuwepo. Aliona ni sawa na kuzuia haki ya msingi ya mama Patra, lakini hakuna alijua kilichokuwa kikiendelea. Matilda alikuwa akipigana vita msituni. Nipo wapi? Akauliza Matilda baada ya kujikuta akiwa kwenye nyumba moja ambayo ilikuwa imeezekwa makuti. Hakuna aliye mbele yake, bali kitanda na ukuta uliojengwa kwa udongo wa kugandika. Akakohoa kidogo. Haraka akaingia mzee mmoja ambaye alikuwa na ndevu ndefu chafu zenye mng'ao wa fedha. Alikuwa na rasta pia. Matilda akaogopa sana. Wakati anajisogeza pembeni, akajikuta shuka ikiwa inavuka. Ndipo akagundua kuwa alikuwa hana nguo yoyote ile. Akarudisha macho kwa mzee kwa mshangao. Mara akaingia bibi mmoja ambaye alionekana wazi kuwa ni mke wa mzee huyo. Usiogope binti, nilikukuta ukiwa hujitambui nikakusaidia, akasema mzee huyo. Bibi akaketi pembeni. Na wale watu waliokuwa wakinifukuza? Kwanza bibi akacheka. Walishambuliwa na jeshi langu, akasema mzee huyo. Jeshi lako unamaanisha nini? Siafu waliwashambulia walipotaka kukuchukua, wakakimbia, ndipo nikakusaidia. Hadithi hiyo ikamshtua sana Matilda. Umepoteza fahamu kwa zaidi ya masaa 5. Unahitaji kupumzika zaidi ili kuvuta nguvu. Lakini kwa nini wale watu walikuwa wakikufukuza? Akauliza bibi. Ni stori ndefu sana, akasema Matilda baada ya kuona watu hao si wabaya kwake. Basi akawasimulia kilichotokea. Pole, lakini unaonekana bado unatumaini kwa hayo unayopitia. Bado una muda wa kurekebisha mengi, akasema babu huyo. Matilda akaketi vizuri. Unamaanisha nini babu? Ulipokuwa umelala nilifanikiwa kuyaona yanayokuzunguka. Usistuke, sababu ipo dunia isiyoonekana. Ni dunia ambayo mambo huenda haraka mno. Huyo mtoto unayemzungumzia hapa yupo kwenye usingizi mzito sana. Hawezi kuamka kiurahisi sababu nguvu kubwa imetumika kumlaza, akasema babu huyo. Matilda akastuka sana. Usingizi? Kwanza niko wapi hapa? Nataka kwenda kumwona binti yangu. Hapa ni Mkata. Mkata? Ndiyo.
Kilomita kadhaa kutoka hapa kuna barabara ambayo inaelekea huko ulikotoka. Umesema kuhusu usingizi, sijakuelewa. Unamaanisha? Namaanisha mtoto wako amekufa katika dunia hii, lakini anaishi kuzimu. Matilda akazidi kustuka. Aliyokuwa akiambiwa yalimpa mshtuko mkubwa sana. Chozi likaanza kumtoka. Mtoto wangu amekufa. Ndiyo, lakini usilie sababu bado hajaondoka. Mwili umekufa lakini nafsi inaishi kuzimu. Kikubwa natakiwa kuwahi kabla hajazikwa. Wazee hao wakamwambia mengi sana Matilda. Wakampa chupa ya maji, wakamwambia kuwa akifika anyunyuzie maji kwenye mwili wa binti yake, ataamka na kuwa sawa kabisa. Haikuishia hapo, wakampa nauli ya kurejea Dar. Mchungaji, naona namtesa mjukuu wangu. Hakuwa na kosa lolote, sitaki aendelee kuteseka zaidi. Kesho Patra azikwe, akasema mama yake James. Alizungumza mbele ya James. Asante mama, najiona nimepoteza thamani kubwa sana katika maisha yangu. Nitamtafuta Matilda kadri ya uwezo wangu mama, akasema James. Siku iliyofuata taratibu za mazishi zikafanyika. Mwili wa Patra ukawekwa kwenye sanduku. Vilio vilitawala, familia ilizizima. James alilia sana mbele ya sanduku la Patra. Alijutia sana kumkataa, akatamani hata aamke ili amwombe msamaha binti yake. Kila aliyefika aliona ni jinsi gani James alikuwa katika hali mbaya sana. Mchungaji George akaongoza maombi ibada ya mazishi ya Patra. Hatimaye sanduku la Patra likawa linashuka taratibu kuelekea chini. Ikasikika sauti ikisema, Patra! Ilikuwa ni sauti iliyotambulika kwenye masikio ya walio wengi. Vilio vilikoma. Hakuna aliyeamini walipomwona Matilda akiwa ameshikilia chupa aliyopewa kule msituni. Msimzike binti yangu bila kumwona, alisema Matilda. Mchungaji akawaamuru waliokuwa wakishusha sanduku kulirudisha juu. Matilda akakimbia hadi kwenye sanduku la Patra, kisha akageuka na kuambia, Patra hajafa, msimzike, alisema akiwa anatokwa na machozi. Ni kama watu walipigwa na bumbuazi. Hakuna alisema chochote zaidi ya mchungaji George ambaye alimuuliza Matilda, unasema nini Matilda? Mtoto amekaa kwenye jokofu kwa siku 3. Ulikuwa wapi? Akauliza. Mchungaji, moyo wangu unaniambia nimwone kwanza mtoto ndipo nieleze kilichotokea. Chozi la James lilijikuta likikauka lenyewe kutokana na mshangao ambao alikuwa nao. Minong'ono ikaanza kusambaa miongoni mwa waliofika kwenye mazishi. Mchungaji akawaambia walifungue sanduku ili Matilda amuone mtoto wake. Sanduku likafunguliwa. Matilda akafungua chupa ya maji akanyunyuzia kwenye sanduku. Unafanya nini? Akauliza mchungaji George. Patra ataamka sasa hivi, alisema Matilda. Mchungaji akaona Matilda amechanganyikiwa, akawaamuru wanaume kumshika Matilda ili sanduku lifungwe. Mchungaji, mwanangu ni mzima, naomba msimzike, alisema Matilda. Ukimya ukatawala kwenye sanduku. Alichotegemea Matilda kilikuwa ni sawa na njozi ya mchana. Patra hakuamka kama alivyofikiria. Akaanza kuona wale wazee walikuwa wamemwongopea. Alilia sana, huku utaratibu wa kulifunga sanduku ukifanyika. Mama Naomi akamwambia Matilda, mtoto amekufa Matilda, hawezi kurudi. Mchungaji akamsogelea Matilda akamwambia, huu ni mwisho wa Patra, lakini sio mwisho wa maisha yako. Pole kwa msiba. Katika hali ambayo kila mmoja alistaajabu, Patra akaamka kwenye sanduku na kukaa kitako, kitu ambacho si tu kilimfurahisha Matilda bali kilimstua. Tokea amezaliwa Patra hakuwahi hata kukaa, lakini aliamka na kuketi, kisha akaanza kushangaa watu. Wasio na moyo wa ujasiri walikimbizana makaburini, wachache wakabakia. Muda huo babu yake Neema alikuwa amepata ishara mbaya. Akamwambia Neema, nenda Muhimbili, kaokote kile kitu, kakitupe jalalani haraka sana. Babu, kwa nini unasema hivyo? Akauliza Neema. Nenda Neema, fanya haraka sana.
Akasisitiza babu yake Neema. Haraka Neema akakodi pikipiki ili awahi Muhimbili. Haikuchukua muda mrefu akawa amefika Muhimbili. Akakimbilia mahali ambapo alitupa kile kitu kabla hata hajakiokota. Kikawaka na kumwingia machoni. Akawa anapiga kelele akilalamika kuwa haoni. Haraka akasaidiwa kupelekwa kwa daktari. Familia ikawa imekaa, kila mmoja akistaajabu maajabu ya mtu aliyekufa kurejea tena kwenye maisha. Ukimya ukawa mwingi sana. Matilda akaanza kuwasimulia kila kitu. Siku hiyo ndiyo ikawa siku ya kumwona mama yake James. Huwezi amini, Patra alikuwa ni mtoto mrembo sana. Akitabasamu ni James mtupu. James akaomba msamaha na kuahidi kuwa atafunga ndoa na Matilda na kumlea mtoto. Zikapita siku tatu, mambo yakawa shwari. Furaha na amani ikazidi kutamalaki. Kwa shukrani, James akampatia mama Naomi ile nyumba alikuwa akiishi Matilda. Akampa pesa pia kwa ajili ya kuanza biashara. Siku moja akiwa ofisini, akapokea simu ya mama Neema. Alipopokea akaambiwa kuwa Neema amepofuka macho. James akamwambia kuwa ataenda kumwona. Baada ya kazi akaenda hospitalini kumwona Neema. Mama Neema akiwa analia sana kwa kile kilichomfika binti yake. Mama, huna haja ya kulia. Mimi nimelia sana. Matilda amelia sana. Mama yangu amelia sana. Siku zote mshahara wa dhambi ni mauti mama. Lakini James, Neema na mtoto wako tumboni, hupaswi kumhukumu moja kwa moja. Namshukuru Mungu sababu amefumbua fumbo zito sana. Sikuwahi kuwaza kuwa, sikuwahi kuwa na thamani kwenu hata kwa yale makubwa niliyowafanyia. Nilikuwa mjinga. Sijui hata ilikuwa wapi hadi nikamkataa mtoto wangu wa damu. Akasema James, kisha akataka kuondoka. James, naomba msaada kama mama. Neema anatakiwa kwenda kutibiwa India. Sina pesa hiyo mwanangu. Mnisaidie kwa hilo tu. Siwezi kumsaidia adui anaiwinda maisha yangu. Aliye mbele ya Mungu wake, amuombe msamehe. Akasema James, kisha akaondoka. Mama Neema akalia sana huku akijilaumu kwa kusema ni ujinga wake, kwani yeye ndiye aliyekuwa akimshauri vibaya binti yake. Akaona ni bora kufa kuliko kuendelea kumwona Neema akiwa kipofu. Akaondoka hospitalini na kumwacha Neema akiteseka kwenye kitanda cha hospitali ya Muhimbili. Mpaka hapa tunafika tamati ya simulizi yetu nzuri kabisa ya Pigo Takatifu. Bila shaka utakuwa umejifunza mengi sana. Sasa ningependa kujua ni kitu gani hasa umejifunza kupitia simulizi hii, kuanzia kipande cha kwanza mpaka kipande hiki cha tatu tunavyofunga simulizi yetu. Karibu sana. Na nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu kwa wakati husika.